Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ALIKIBA amesababisha ugomvi, yani watu wamezitwanga. Yani do bwana, mimi naomba nikuinform kitu kimoja tu ya kwamba kulikuwa kuna kitu ambacho kimejitokeza leo mapema, yani muda huu ambao mimi nimekusogezea ndo habari ambapo imejitokeza, na kisa chenyewe kinahusiana na ALIKIBA pamoja na meya kutokea katika moja kati ya majiji makubwa zaidi nchini Kenya. Nazungumzia kule ambapo anatumia kodi ya 254 nchini Kenya, na huyu anajulikana kama 011, yani au 001, ambaye anajulikana kwa jina la Joho, ambaye ni mmoja kati ya meya maarufu, very self branded, yani mtu ambaye of course amejiweka kwenye mfumo ambao nobody can mess with him. Yani kwa kifupi ni mchapakazi, mtanashati, mtu mwenye weledi mkubwa zaidi na amekuwa akifanya vizuri zaidi. Sasa ALIKIBA na Joho walichokifanya ndio kitu ambacho imefanya watu wagombane. Da. Mimi ngoja nifanye hivi, nikusogezee hii habari kirahisi zaidi, lakini kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe kabisa kwenye channel yetu hii ya HBTV, na ukishafanya hivyo kinakuja alama ya kikengele mara baada ya kubonyeza hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, kibonyeza na chenyewe mara moja, na kisha hapa HB HAS-BILLION na kusogezea hii habari like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mashabiki wawili, mmoja akiwa ni shabiki wa ALIKIBA na mwingine akiwa ni shabiki wa Joho, I mean Joho 001 kutokea nchini Kenya. E bwana, wamezichapa kwa njia ya maandishi kupitia peji zao zile za Instagram, na wakabidi waje mpaka kwenye peji kubwa zaidi pia ile ya ALIKIBA na kuamua kuendeleza ule ugomvi ambao walikuwa wanao. Sasa kisa kamili ni kwamba ALIKIBA alichelewa kuposti picha ambayo ilikuwa inamwishi Joho happy birthday, kwa sababu ni mtu ambaye amezaliwa siku ambayo of course kama unavyonisikia right this way, I mean today, ndipo ambapo aliweza kuiona nuru ya dunia, na ALIKIBA ikibidi atumie page yake mama zaidi ile ya Instagram kwa ajili ya kumwishi happy birthday, na ALIKIBA aliweza kuandika maneno yafuatayo ambayo hapo ndipo ugomvi ulipoweza kuandika. I mean kuanzia ALIKIBA aliandika hivi: happy birthday bro at Joho underscore 001. Happy birthday bro at Joho underscore 001. Na akawa ameendelea kwa kusema kwamba hashtag supported by Kiba and hashtag more fire by ALIKIBA, then hashtag king king Kiba. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kuandika kupitia page yake mama zaidi ile ya Instagram. Sasa bwana, mara baada ya kuandika hivi, mtu wangu, ni kwamba kuna watu ambao wameibuka na kuanza kutoleana maneno machafu, maneno ya kukejeliana na maneno ambayo yalikuwa ni kaoneshana dharau kidogo kwa namna ambavyo ameweza kuandika. Yaani hivi kumbe kuna watu ambao wanaweza kagombana bila hata kujuana Like that way. Naomba nikusomee kile ambacho kimeendelea kwenye mabishano ya hawa watu wawili. Mmoja alianza hivi: unajishauri eti ndo unaanza kuposti wakati muda umekwisha over, kwamba ulikuwa hujui na ndo umejua muda huu, au ulikuwa umesahau, ila sikushangai kwa sababu kila jambo kwako wewe ni la mwisho mwisho kwako. Naomba nirudie tena kama alivyoweza kuandika kwa upande wake. Of course kwa majina anaenda kama Mustafa underscore Godfrey, Mustafa ama Mustafa underscore Godfrey, Master underscore Godfrey, ulimi wa leo du. Unajishaua ndo umekuja kuposti muda umekwisha over, kwamba eti ulikuwa hujui na ndo umejua muda huu, au ulikuwa umesahau. Lakini pia mimi sikushangai kwa sababu kila jambo kwako wewe ni la mwisho mwisho kwako. E bwana, hivi ndivyo ambavyo Master underscore Godfrey aliweza kuandika kupitia page yake mama zaidi ile ya Instagram, na alivyoandika hivi tu kwenye sehemu ya comment ya ALIKIBA: Akashushiwa kibano kimoja kizito na Alexander_TZ na akawa amemtagi kabisa @master_Godfrey, kwani unamnunuliaga vocha au? Hii ni akaunti yake binafsi na anaposti muda wowote anaojisikia. Fala mmoja wewe. E bwana, inaomba nikusomee tena Alexander_TZ @mastergodfrey_Godfrey akasema hivi, kwani wewe huu unamnunuliaga vocha au? Hii ni akaunti yake binafsi, anaposti muda wowote anaojisikia. Fala mmoja wewe. Akawa amemalizia kwa kutukana like that way, na HB has been ikabidi kusogezee kama ilivyo na note na nukuu nakupa kama ilivyo. Kazi yangu zaidi ni moja tu ya kuhakikisha wanakusogezea kila update na mara inapokuwa imejitokeza. Uweche kufanya, hakikisha umesubscribe kabisa kwenye channel yetu ya HBTV na umebonyeza alama ya kikengele ili kwa kila update punde inapokuwa imejitokeza ni hakikishe kwamba inakufikia haraka iwezekanavyo, au sio? Endelea kutune in hapa ndani ya HBTV with me HAS_BLLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.